Taarifa ya polisi inaeleza kwamba mtoto mmoja alijeruhiwa kwa risasi wakati wanamgambo waliposhambulia shule ya msingi ya Kamuthe, kaunti ya Garissa. Mmoja kati walionusurika, Ann Gideo, aliliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba shambulio lilitokea baada ya usiku wa manane hii leo.
1. They came around 1. Then they started bulleting from the back of the house.
Walifika karibu saa 7 usiku na kuanza kufyatua risasi kuanzia nyuma ya nyumba.
Then I think it was their leader who was just standing in front of our house.
Halafu ninadhani ni kiongozi wao aliyesimama mbele ya nyumba. Wakabaki hapo wakifyatua risasi kila sehemu.
Gideo anasema washambulizi hawakuondoka mara moja.
All of a sudden, we had one who talked in Kiswahili.
Ghafla walipokuwa hapo, tulimsikia mmoja akizungumza kwa Kiswahili akisema, hakikisha hakuna hata mtu mmoja anabaki kuwa hai.
Then they came, hakikisha hapo hakuna mtu ako uhai. Then they came to this house, the men's house, then they killed them.
Alafu wakaja katika nyumba hii, nyumba ya wanaume, na kuwaua watu wote.
Taarifa nyingine ya polisi inaeleza walimu waliouliwa ni kutoka sehemu nyingine za Kenya na kuna mmoja aliyetekwa nyara. Washambuliaji walimwachia huru muuguzi kwa sababu alikuwa mwanamke. Wanamgambo hao walitia moto pia kituo cha polisi kilichokuwa karibu na kuharibu mnara wa mawasiliano ya simu wakati wa shambulio hilo la alfajiri. Kamishna wa jimbo la Kaskazini Mashariki Nicodemus Ndalana anasema wameanzisha vita kamili dhidi ya Al-Shabab.
Declared war. If these guys are declaring war, let them know that we have also declared war on our side, and we will go for them wherever they are hiding.
Ikiwa jamaa hawa wanatangaza vita, wacha wafahamu kwamba hata sisi tumetangaza vita dhidi yao na tutawafuata kokote pale wanapojificha.
And I can assure you, and it has started today, we have officers on the ground, and the instruction is that they should bring those guys either dead.
Na ninakuhakikishia vita vimeanza leo, tuna maafisa tayari na wamepata amri ya kuwamaliza.
Jumatano iliyopita kundi la Al-Shabab lilitoa taarifa kuonya kwamba Kenya haitokuwa salama tena, likitishia utalii na maslahi ya Marekani nchini humo. Onyo lilitolewa baada ya wanafunzi wanne kuuliwa kufuatia mapambano ya bunduki kati ya wanamgambo hao na polisi wa Garissa. Wakati huo huo, mashambulizi ya anga yanayofanywa na ndege za kijeshi za Marekani dhidi ya kundi hilo ndani ya Somalia yanasemekana kuongezeka tangu utawala wa Rais Donald Trump.